Uhali gani mtazamaji wetu wa Tajiri wa Moyo TV. Tuko hapa Bowling Green, Kentucky, na leo kuna mtanange mkali ni kati ya Wakombozi FC dhidi ya Leopard. Kumbuka hawa ni mahasimu kwelikweli wa hapa Bowling Green, Kentucky. Kwa hiyo katika siku ya leo kuna mtanange ambao utakwenda kuwapambanisha katika siku ya leo, kwa sababu ni mechi ambao ilisubiriwa kwa hamu na wapenzi wa soka wa hapa Kentucky, na leo ndo siku yenyewe kujua nani bingwa, nani atakayeondoka na ushindi katika siku ya leo, nani atakwenda na kitita cha pesa ambacho ni takriban 1,000 ambao wanakwenda kugombania katika siku ya leo. Kaa karibu ya TV yako ya Tajiri wa Moyo ambao nitakwenda kupatia update zote zitakazojiri katika uwanja huu wa hapa Bowling Green, Kentucky. Niko hapa kukuhakikisha kwamba unapata kila ambacho kitakwenda kujiri katika uwanja huu. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tayari wachezaji tayari wameshakwisha fika hapa ndani ya uwanja, na huu ndio uwanja ambao utakaopigwa bunga hili. Kwa hiyo kaa karibu ya TV yako Tajiri wa Moyo kupata update zote zile ambazo zitakazoendelea katika uwanja huu. Sina la ziada katika saa hizi, tukutane hapo baadaye katika mchezo ambao utakukutanisha Kombozi FC dhidi ya Leopard ambao wanakwenda kucheza muda si mrefu. Asante. Bado tunaendelea hapa na tuko hapa Bowling Green kama nilivyokuambia hapo awali, ni mtanange kati ya Wakombozi FC dhidi ya Leopard. Na unayemwona hapa si mgeni machoni mwako, ni mchezaji maarufu kabisa ambaye aliwahi kuchezea timu ya R1 Sport pale Kambi Nyarugusu. Kwa sasa hivi yuko hapa Marekani katika jiji la Bowling Green. Tuko naye hapa. Bwana, habari yako kaka?
Kama kawaida, salamu.
Habari za familia?
Fresh kabisa.
Bwana, kwa wale wasikufahamu, wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Pepe Skelete Ime Mpenda.
Pepe Skeleti Ime.
Yeah.
Tuko hapa Bowling Green, Kentucky ambapo kuna mtanange ambao ni wa masimu kabisa hapa Bowling Green, Kentucky. Na ni mtanange ambao wanakwenda kuwakutanisha Wakombozi FC na Leopard. Kwa wale wasiokufahamu, wanacheza timu gani hapa?
Mimi nipo upande wa Wakombozi. Kama Wakombozi sisi ndo tumekuja kukomboa.
Ndio.
Yeah.
Kama mchezaji unawaambia aje mashabiki ambao wanakuja kutazama katika mchezo wa leo?
Mashabiki wa Wakombozi au mashabiki kwa ujumla nawaambia tu leo wataenjoy boli.
Ndio. Ndio.
Yeah, maana hii ni mechi ya ni mtanange wa mahasimu wawili.
Ndio.
Kwa hiyo wasubirie tu wa enjoy boli, dakika 90 zitamua yupi Mkombozi au yupi Leopard.
Atakwenda na ushindi. Sawa, kama ulivyosikia mtazamaji wangu ni kwamba anawaambia mashabiki watulie, washuhudie mtanange, wa enjoy boli na matumaini hapo wataondoka na ushindi. Huyo ni mchezaji Pepe ambaye ni mchezaji alikuwa maarufu kabisa pale kambi Nyarugusu. Pepe, kama unavyoona tayari home up zinaanza na washabiki wapo wengi kabisa kuja kushuhudia mtanange huu. Kwa hiyo nataka kuhakikisha kwamba mashabiki ushindi upo upande wenu katika siku ya leo.
Kwanza yote kwa yote mimi namshukuru Mungu, maana mpaka sasa hivi tuna afya nzuri, wachezaji wapo kwenye morali nzuri.
Ndio. Ndio.
Nilichosema awali ni kwamba mashabiki wasubiri wataenjoy boli na dakika za mwisho ndo zitamua nani mshindi.
Asante sana. Shukrani sana kaka.
Pamoja sana.
Hongera sana na kazi njema.
Unyama mwingi.
Tuko hapa Bowling Green, Kentucky kushuhudia mtanange kati ya Wakombozi FC dhidi ya Leopard, na hapa tuko naye kocha kwa upande wa Leopard ambaye tunakwenda kuzungumza naye atuambie maandalizi ambayo wameandaa kulingana na mchezo ambao unakwenda kutokea kwa sasa hivi. Kocha, kwanza habari yako?
Salama kaka.
Mzima? Kwa faida ya watazamaji unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jason Joseph Wanyasa.
Ndio.
Yeah.
Wewe ndio kocha mkuu wa hii timu ya Leopard? Asante sana. Kocha, tungependa kufahamu kwa timu yako ya Leopard kwa maandalizi ambayo mmeandaa kwa mchezo ambao unakwenda kupigwa muda si mrefu hapa. Vipi maandalizi ikoje zaidi na watazamaji au mashabiki wako wa timu yako ya Leopard waandae kitu gani kwa mchezo wa leo?
Maandalizi yako sawa na mashabiki wangu waandae ushindi huko.
Ndio. Ndio.
Yeah.
So kama unavyosikia mtazamaji wangu kwamba kocha anazungumza hapa, mashabiki wasio na wasiwasi, ushindi upo. Kwa maana hiyo mashabiki wanaokuja kushuhudia mtanange huu wasio na wasiwasi wote kabisa. Kocha, pengine kwa wale ambao wasiofahamu, mtanange huu unachezewa kwa kiasi gani hasa kama tunzo?
Tunachezea dala 500 500, ina maana toto ni 1,000.
Toto ni 1,000.
Yeah.
Yes, asante sana kocha.
Asante sana.
Asante na shukrani kwa kazi njema.
Okay.
Asante sana. Kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, ni kocha kwa upande wa timu ya Leopard. Tumezungumza naye hapa na akatujuza maandalizi ambayo wanaiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Tusubiri tuone kitu gani kitakwenda kutokea. Kwa nami hapa Tajiri wa Moyo ambaye nitakuwa mwongozaji wa matangazo haya mpaka pale nitakapotamatisha. Asante na tuungane hapo baadaye. Bye.